Hii ndio malengo ya Muislamu. Na leo wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani miezi 6 kabla, miezi 3 kabla. Sisi wengi wetu malasaf, hata wengine sasa hivi wanajifanya hawamnazo, hawajui kabisa kwamba Ramadhani imekaribia, hata hawana habari wala hawajali, wanangojea itangazwe mwezi ndio waanze kushtuka, ala, mwezi umeonekana bwana, Ramadhani imeingia. Sasa ndio unaona watu wanaanza kujazana misikitini, Qur'ani inasomwa, swala ya jamaa inajaa, darsa zinajaa, tarawih inajaa, lakini baada ya siku 5 ile nguvu inaanza kupungua. Inamalizika Ramadhani, baadhi ya Waislamu hata juzuu ya 10 hawajafika, na kile ikielekea mwisho Ramadhani na nguvu naye inazidi kupotea. Tarawih watu wanaanza kuihama, huoni tena swala ya jamaa watu wamejaa, darsa tena watu hawakai. Kwa nini? Kwa sababu mapokezi haikuwa sawa. Lakini tusione leo imebakia siku 17 au 18. Kwa wale ambao hawajaanza bado, nafasi bado ipo, usikate tamaa. Kama wanavyosema Waingereza, last minute can save a man. Dakika za mwisho zinaweza kumuokoa mtu. Kuanzia sasa, kuanzia leo, anza kujibidiisha katika mambo ya taa. Lazimisha swala zote 5 msikitini. Jitahidi kadri ya uwezo kila siku usome juzu moja. Angalau utoe sadaka kila siku ya shilingi 50. Uamke usiku wa manane, ufunge saumu za sunna. Ni lazima tujiandae mapema sana, kwa sababu hii fursa lao tutapewa itakuwa ni fursa ya dhahabu.